Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki ndugu yangu mpendwa, ambaye kwa namna moja au nyingine tunaendelea kutembea pamoja katika somo hili la nyakati na majira ya Mungu. Tuko bado kwenye kile kipengele chetu cha 8 na leo ni sehemu ya 3 ambacho kinasema kwamba Mungu ni hakimu, na ninaomba leo tuendelee kujifunza kwenye hicho kipengele cha 3 kwamba Mungu ni hakimu wetu. Na kama ni hakimu wetu, tulijifunza mambo mbalimbali kwenye kipindi kilichopita. Tukasema kuna wakati Mungu atataka hoja tu, hoja zenye nguvu barazani kwake, wala sio porojo porojo. Na hizo ndizo ambazo katika Isaya anaeleza kwamba zitakupa haki yake, haki yako wewe. Tuliangalia maeneo mbalimbali ambako kwa namna moja au nyingine baadhi ya wapendwa waliotutangulia waliweza kujikuta wamejiwa na Mungu kama hakimu. Ningeomba leo twende moja kwa moja kwenye sehemu ya 3 ya somo hilo, ambalo ni hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu. Leo naomba tuziangalie hoja zenye nguvu. Tusome maandiko kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 41 mstari wa 21. Turudie ile maandiko tulishayasoma. Biblia inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, asema Bwana. Toeni hoja zenye nguvu. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Naomba tuluke kidogo twende ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9, lakini leo tusome tu ule wa 9. Nakumbuka tulishasoma haya maandiko pia. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Naomba tumalizie na yale maandiko ya msingi kabisa kwenye kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, tuanze mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, yule Bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Basi niombe twende moja kwa moja kwenye somo la leo. Sasa tunachokiangalia ni hoja zenye nguvu. Kitakachokufanya umshinde Ibilisi ni aina gani ya hoja unazipeleka mbele za Mungu. Sio kwamba hatujaokoka, sio kwamba hatuna Yesu, sio kwamba hatujaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ila tatizo ni hoja tulizo nazo. Na hoja ndio chombo cha kufanyia maamuzi. Hoja ndicho chombo kinachofanya maamuzi. Hoja ndio ambayo kwa namna moja au nyingine huweza kutufanya tuweze kushinda kesi ambazo katika hizo Ibilisi anatushtaki nazo mbele za Mungu. Mungu akusaidie sana mpendwa, wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unapitia jaribu fulani na ambalo unaona Mungu yuko kimya. Kuna wakati Mungu anashindwa kukupa haki yako kwa sababu hajaona hoja yenye nguvu katika yale ambayo unaweza kuyaeleza. Niombe moja kwa moja tuangalie baadhi ya hoja zenye nguvu katika Biblia. Zaburi ile ya 115 ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, ambao mwandishi wa ile Zaburi bado hajulikani. Biblia inasema hivi: E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo alitenda. Sasa hiyo ni hoja namba moja yenye nguvu, kwa maana ya kwamba mwimba Zaburi anachoomba ni kwamba litukuzwe jina la Mungu mwenyewe. Sasa hoja hii ina nguvu kwa sababu gani? Mungu anatakiwa atukuzwe na jina lake litukuzwe, lakini jina lake liko wapi? Liko kwetu. Kwa hiyo automatically na sisi tutatukuzwa kwa sababu tunalibeba jina la Bwana. Yeye anasema kututukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kulitukuza jina la Mungu lazima na wale wanaolibeba jina la Bwana watatukuka. Hiyo ni hoja yenye nguvu. Maandiko mengine nisiyasome, ni kwamba baadhi ya hoja zenye nguvu ambazo watu walio kuzitoa. Siku moja Musa anamwambia Mungu, watasema hawa Misri watasema ya kwamba uliwaokoa hawa wana wa Israeli baada ya kufika jangwani, wamekushinda, umeamua kuangamiza. Kwa hiyo uliwaokoa ili uangamize. Hoja hii ilimfanya Mungu aweze kubadili maamuzi na kile alichoazimia kukifanya akaamua kukiahirisha. Hoja nyingine yenye nguvu inatolewa na wale vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa mbele ya mfalme. Wanasema hivi: mfalme, Elewa ya kwamba sisi kwa namna moja au nyingine hatuko tayari kuisujudia sanamu yako. Kama Mungu wetu sisi anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa, uelewe kwamba sisi ni watu wenye akili, hatufanyagi vitu vya kijinga vya kusujudia sanamu ambazo haziongei wala hazina uwezo wa kufanya jambo lolote. Hoja hii ilikuwa na nguvu na kumfanya Mungu ashushe mtu wa nne katika tanuru la moto na kuwaokoa wale vijana. Sasa Petro anasema hivi, nanyi mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Uthabiti unaletwa na hoja yenye nguvu. Sasa turudi kwenye maisha yetu. Kwa nini majaribu yametia kambi na yametulia tu, na Mungu kama hakimu wetu amekaa kimya? Anangoja tulete hoja zenye nguvu. Hoja yenye nguvu katika maisha yako inakujaje? Hoja yenye nguvu inakuja hapa. Cha kwanza, fikiria kusudi lako la msingi la kuweko duniani. Ukitaka uwe na hoja yenye nguvu, fikiria kusudi lako la msingi. Kwa nini Mungu amekuweka duniani? Usifikirie fikirie tu. Kuna watu wanaleta hoja za ajabu ajabu sana. Nimeshawahi kusikia wimbo mmoja, mtu anaimba, Bwana washangaze wajue ya kwamba wewe ni mshindi, washangaze wajue ya kwamba wewe. Unadhani Mungu yupo kwa ajili ya kuwashangaza watu? Mungu yupo kwa ajili ya mapenzi yake yatimizwe. Unapokuwa duniani ukajua kusudi lako la msingi, uliumbwa kwa ajili ya kufanya nini chini ya jua, alafu maombi yako yanatakiwa yaombwe kwa kuzingatia upo chini ya jua kwa kusudi gani. Hezekia yuko amepatwa na homa, homa nzito ambayo kwa namna moja au nyingine anatakiwa aondoke duniani. Na Mungu anamwambia mpelekee ujumbe Hezekia kwamba atakufa wala hatapona. Hezekia akalazimika kufanya maombi. Kwanza akaanza kula, akajigeuzia ukutani akalia sana. Mungu akanyamaza kimya, hajajibu jambo lolote. Akazungumza vitu vingi, analia sana, Mungu hajazungumza jambo lolote. Hoja yake yenye nguvu ni kwamba akamkumbusha Mungu kazi alizozifanya. Bado Mungu akaona ina nguvu, lakini bado haina nguvu sana. Lakini soma kwa makini pale mistari ya mwisho, Hezekia akalazimika kuweka na nadhiri ya kwamba kukusifu wanaokusifu ni walio hai. Sasa kama Mungu utaniondoa, bado sijakamilisha jukumu la kukusifu, nitatakiwa nione pia ishara kama nitaingia nyumbani mwako. Mungu akaona kama Hezekia unaomba uwe hai kwa ajili ya kuweza kuingia hekaluni mwangu pamoja na kunisifu. Mungu akaona hoja hii ina nguvu, nahitaji kusifiwa, nahitaji watu wa kuniabudu. Na kwa namna moja au nyingine Mungu akaona yes. Biblia inasema kwamba sasa kwa mantiki ile pale Mungu akaona kuna haja ya kumrudishia uhai kwa muda wa miaka kadhaa kule mbele. Lakini soma kwa makini mwanzoni hapo alipopeleka hoja dhaifu kama za kujilizaliza na kulialia sana, kama Mungu alijibu chochote. Mungu wala hakujibu chochote. Daudi anasema na alikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa na Bwana. Mwenye haki. Lakini lazima apate kwanza haki yake, na haki inapatikana kwa hoja yenye nguvu. Leo hii wako wenye haki walioachwa na Bwana ambao bado wanaombaomba na kulia na kutafuta mikate barabarani huku wana haki. Kwa nini hawana haki? Kwa nini wana haki na wako katika hii hali? Kwa sababu gani? Hoja zao bado hazijamgusa na kumkuna Mungu. Sasa wewe umewahi kupeleka hoja gani yenye nguvu? Una watu waliozungukwa hapo, umezungukwa na watu ambao wana matatizo, lakini maombi yako mengi ni ya kibinafsi, unajiangalia wewe tu. Mungu nisaidie mwaka huu nijenge nyumba, Mungu nisaidie mwaka huu ninunue gari, Mungu nisaidie mwaka huu nifungue duka, Mungu. Lakini una neno la Mungu na watu wanakufa dhambini hapo. Husemi Mungu nisaidie nihubiri injili katika ufasaha. Kazi za kuhubiri unaona, hapana, hizo sio za kwangu. Huwezi hata kusema kwamba Mungu nisaidie angalau niwasaidie hawa yatima wanaonizunguka. Unaona, bora mradi tu mimi na familia yangu kwa namna moja au nyingine tukipata hiki. Sasa na Mungu anapiga stop kwenye mahitaji ya kwako na kwenye haki za kwako na kwenye kesi ambazo ibilisi anakushtaki mpaka utakapoleta hoja yenye nguvu. Ondoa ubinafsi. Mungu akusaidie sana uweze kuwa na hoja zenye nguvu, hoja ambazo zinamgusa Mungu moja kwa moja, upate haki yako kutoka kwa ibilisi katika kesi anazokushtaki. Tukutane tena kwenye dakika 5 za somo lijalo. Mungu akubariki sana.